Analogy that the government was using that hii side ya Nyanza haina kura, kura iko hapa Central, it will be used one day. Na wakati imefika. So this time round, what we've been seeing in this country, these people from Central must witness and must feel, and they must feel it from their blood.
Siku hizi umetulia aje? Siku hizi umetulia. Nimetulia, ni shughuli ziko mob.
Because sisi very many things have been said here. Venye Wajaluo kuna watoto wengi, Wajaluo kuna, na ukiona relief food ikiletwa inapelekwangwa Murang'a.
Huyo Moshi anakaa kuongea kweli. Si nimeona akipita hapa.
So I ask myself, hii relief food inapelekwa Murang'a, inapelekwa huko na watu wakufangi huko.
Amekuja hivi akarudi.
Ni Wajaluo wanakufa mara na ukimwi, mara sijui nini, but juzi nani aliongea hapa? Duale aliongea akaambia, bwana, I've been in this government and I know your numbers. And your numbers has been revealed. And you are saying so, na hatujamaliza kufanya verification. By the time verification will be done, we'll know your numbers. And you know where you belong. SK Macharia talked about this thing kwa hii matanga ya ule nini, huyu bwana wa nominated senator hapa Machakos. Akasema aliambia baba vizuri, tusiende kwa uchaguzi ya hii 2022 with this register because SK Macharia knew so well what is in that register. Now the con is cleaning the register, some of you started crying. Let Gachagua cry, let him cry day and night, but the truth must come out. And that's the reality. This time round, we must know the truth in this country because we know those who messed up with this country. Whoever was the planning minister by 2010 is the one who messed us with our numbers because he manipulated the number through Kibaki. And I want to say this. The other time, rally ilikuwa inapelekwa Kisumu. I saw some other people trying to tell us, oh, kuna goons imepangwa sijui na nani, sijui Watandi amepanga goons. Today they are the same people crying that goons imepangwa Homa Bay. Orengo na Sifuna wakifukuzwa kwa kanisa ile siku, Orengo na Sifuna cried and they told us Ruto must arrest these goons. The moment these goons were arrested, it is the same Orengo and Babu Owino who went to court to release these people. If these are not their goons, why did they went to court to release them? These are their goons and they know them. So let their goons, there are one of them is crying up at my backyard because he will be going there. So my dear friend, I'm saying this. This lady called Nyawangaya, I know Baba Raila Amolo Odinga was not making a mistake. And the choice Baba made for us as the chairperson of ODM is the right person. If I saw Orengo crying and Babu crying on social media, I'm very happy with Wang. And I've been telling these people here, this lady is an iron lady. And she's the one who can deal with this crook. Orengo is a crook who has been disturbing us. Orengo alisumbua baba hizi miaka zote. Alijaribu kusumbua baba 96, baba akamnyang'anya hii kingpin. Mwingine anatembea na mwingine sana anasema anataka kingpin. Amenunua wazee wengine juzi ati wanamcrown ati yeye ni kingpin. Kingpin ya gani unaenda kusumbua huku kutafuta huko? Bwana, kama unataka kingpin ya Jaluo, king ya Jaluo ifanywe election. Wait for that time ikifika, kama you will become the kingpin, you will become the king. But if you are not, look for this our chairman for Care for Luo. He's the one who is crowning these people. Well, he might crown you, but you are no longer in that list because you had bragged before. You bragged for in front of this old man that you are the one who should lead us. You are the one who there is no any other person who is going to boss you. And this time round, you will know that there's one man in that, but there's one person in Luo Nyanza that will boss you. So don't try to cry for us. And we know you. Kama kuko na mtoto Tom Mboya University na uko na mtoto pale Mawego, make sure that on Sunday mtoto wako umempigia simu ako safe, because these people wamepanga kwenda kutoa wale watoto wakuje kwa hiyo rally. Na hiyo rally umeshikia venye mipango. Sasa mtu amepeleka mtoto wake pale university aende asome, na mtu mwingine alishaenda university akasoma, anapanga watoto wa watu waende walipe 500 waende kwa rally wapigwe. My dear brothers, hao watoto tunaenda kutoa pale kwa university na Mawego Technical ni watoto wetu. And they need a future. Wewe ushafika uko na future yako na watoto wako, but you want to waste a future ya mtoto mwingine. We've known your plans. Na penye mnapiga kelele, nyinyi ndio mmepanga hii chaos. Na hawa goons ni wenu. Wengine wako hapa Jacaranda. Wakuja hapo wapigwe na wakuja hapo wakilia. Thank you very much.
Asante.